Wa pili sura ya 20 tunamwona Yehoshafat wakati ambapo majeshi yamekuja, yamejipanga, majeshi yameungana, wanataka kuja kupambana na yeye. Yeye Yehoshafati akawa hawezi kwa idadi ile tu, na vita ya zamani ilikuwa ni ya mtu na mtu. Kwa hiyo the more ulipokuwa na watu wengi wa kupigana na mtu mmoja, ndivyo ambavyo ushindi ulikuwa dhahiri. Lakini Yehoshafati akaenda mbele za Mungu akamlilia. Unajua mwishoni Yehoshafati alifanya nini? Alipanga watu wa sifa, watu wa kumwimbia Mungu, watu wakamshukuru Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Kabla hawajaenda vitani, sio baada ya shinda. Baada ya kuimba nyimbo za kumshukuru Mungu, Bwana wewe ni mwema, pamoja na kwamba maadui hawa ni wengi, lakini wewe ndiwe Mungu tunayekujua, wewe ndiwe unayetawala, sisi tunakushukuru. Unajua kilichotokea asubuhi yake, wakati wamekwenda kule, walikuta wale watu wameuana wenyewe kwa wenyewe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo yako mazingira ambayo unatakiwa utoe sadaka ya shukrani mpaka Mungu aangalie mara mbili mbili. Hizo ndio ibada ambazo watu wengi tumekuwa hatuna. Mungu atusaidie sana. Tumekuwa tunapenda tunapokuwa tumevuka hatua moja kwenda nyingine, sio vibaya, si vibaya. Wakati tumevuka ndipo tunapenda kumshukuru Mungu. Vipi tusipovuka? Kwa sababu si kila jambo tunaloomba mbele za Mungu, Mungu anaweza akalijibu, si ndio jamani? Kuna mengine Mungu anaweza asijibu. Vipi sasa kwa wale ambayo hajajibu, unamshukuru Mungu? Leo ni ibada ya kumshukuru Mungu. Yako mambo mengi ya kumshukuru Mungu, na tumeona ibada tangu mwanzo imekuwa na nyimbo za kumshukuru Mungu. Bwana, tumekuona ukitupigania tangu zamani, tumeuona mkono wako Mungu. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Lazima upige tathmini. Moyo wenye shukurani lazima unahesabu, jana nilikuwa wapi na leo niko wapi. Mwezi Januari tuliingia, lakini leo tuko Disemba. Ni mwezi wa mwisho kabisa ambao Mungu ametupa katika mwaka huu hapa. Yako mambo mengi ambayo Mungu ametupitisha katika haya. Tunamwambia nini Mungu jioni ya leo, mchana wa leo, Jumapili hii ya kwanza ya mwezi wa mwisho kabisa wa mwaka, mwezi wa 12. Ninatamani twende mbele za Bwana kwa kumshukuru. Jamani, Bwana asifiwe. Mambo mengi yamesemwa, ibada imekuwa tangu mwanzo. Tumeona jinsi ambavyo matendo makubwa ya Mungu yalivyosemwa, lakini bado nataka tupate nafasi tena ya kwenda mbele za Mungu kwa uchache. Bwana Praise, naomba tusogee mbele. Leo natamani watu tuseme tu na Mungu, tuwe na jambo moja la kumwambia Mungu. Fikiria tangu ulipoingia Januari, vita ngapi umekutana nayo? Ni vita ngapi umekutana nayo? Mwambie Mungu, ninakushukuru. Ibada yangu ya mchana wa leo, naomba acha kupeleka mahitaji. Leo sio siku ya kupeleka mahitaji mbele za Bwana. Ninatamani anza kuwaza mahitaji mangapi ulikuwa nayo mbele za Mungu tangu Januari ilipoanza mpaka leo. Wengine tumekuwa tukiandika katika diary, jambo ambalo ni jema sana. Umekaa ukajaribu kutiki, ukaona mambo ambayo Mungu ametujibu. Tumekuwa tukimuomba Mungu tu, wakati mwingine hatuweki hata rekodi, hatuweki hata kumbukumbu kwamba ni kitu gani Mungu amenijibu katika mwaka wote huu. Lakini leo kwa muda mchache, hebu jaribu kufikiria. Ingia katika kilindi chako, jaribu kuwaza Januari ulipoingia, ni mambo gani ulimuomba Mungu, ni mahitaji gani ulikuwa nayo mbele za Mungu.
Lakini ukaingia mwezi wa pili, Mungu akaruhusu uingie. Mungu akaruhusu uingie mwezi wa tatu na wa nne na wa tano. Tukafika katikati ya mwaka mwezi wa sita. Lakini leo tumeendelea, tuko katika Disemba. Hebu simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo na funika macho yako. Nakupa dakika 2 za kuwaza. Hata kama ni jaribu limekuwa gumu sana, hata kama umekuwa na mapito ambayo kama huoni mlango, huu ndio wakati wa kumshukuru Mungu katika mchana wa leo. Ninakumbuka siku moja tukiwa na mke wangu pale nyumbani, tulikuwa na maombi fulani tunayaomba. Tulifanya kitendo kimoja cha ajabu sana na Mungu ameendelea kujibu. Kuna watu walikuwa na tatizo katika maisha yetu sana. Walikuwa ni kama watesi, kila wanachofanya hawaoni. Tukaandika yale majina katika karatasi. Tukamwambia Mungu, angalia majina haya. Hawa watu wamekuwa ni watesi. Umeona tumejitahidi kutenda kwa haki, lakini hawafanyi. Sisi tunakushukuru. Tukaweka sadaka ya shukrani kwenye yale majina, tukayaacha hapo sebuleni. Kuna mahali watu tunaomba, tukawa tunaomba kwa muda siku 7. Kila tukija tunaweka mikono juu yake, Mungu tunashukuru. Tukiamka usiku, umeamka unakwenda pale, Mungu nashukuru kwa ajili ya watu wako. Alafu baada ya muda mvua zilikuwa zinanyesha, ilikuwa kipindi cha masika wakati huo. Pale kwetu kuna mahali maji huwa yanapita. Tukaenda tukayadondosha katika yale maji, tendo la imani kwamba watu hawa katika maisha yetu tusiingiliane. Mungu amekuwa akijibu. Kwa hiyo sadaka ya shukurani wakati mwingine inakuvusha hilo jaribu ulilopitia kwa muda mrefu ambalo limekuwa sugu. Peleka sadaka ya shukurani mbele za Mungu. Mwambie Mungu, sadaka ya shukurani ni kwa ajili ya ndoa yangu, ni kwa ajili ya watoto wangu. Nimeongea, nimejitahidi, nimeshindwa. Mimi ninakushukuru wewe. Umefanya yaliyo makubwa, wewe ni mwema,
Wewe ni mwema, sina cha kukurudishia Ee Bwana, kwa fadhili zako maishani mwangu.
Jambo gani limekuwa gumu kwako?
Umefanya yaliyo makubwa,
Umelia, inatosha. Ni wakati wa kumshukuru.
wewe ni mwema, wewe ni mwema.
Mwambie Bwana, ni kweli ninapita, ni kweli niko katika hili swala. Mungu, mimi leo naliacha kwako. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana. Na kama utakuwa na sadaka yako ya shukrani ambatanisha hiyo, njoo madhabahuni kwa Bwana. Wewe unayesema moyo wangu wamshukuru Bwana, ninaamua kuliacha mbele za Bwana kwa sadaka ya shukrani. Na hata kama una sadaka, lakini unasema leo ninataka kumshukuru Mungu, nimetembea kwa mahitaji siku zote, katika mwaka mzima nimekuwa ni mtu wa kuomba tu, lakini leo nataka nimshukuru Mungu. Leo Yesu, nimekuja kwako, ninakushukuru tu, ninakushukuru Yesu. Niangalie nilivyo, niangalie nilivyo, sogea mbele.
Wewe nani